Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, mimi ni Masi na hii ni Siasa Kenya na hapa ni Kenya Digital News. Leo hii tupo hapa mjini kuzungumza na wananchi wanasema vipi. Jana kuna baadhi ya mambo imetokea kwamba wabunge wa kutoka upande wa Kenya Kwanza ambao inaongoza kwa sasa, ambayo inaongozwa na President William Samoei Ruto, wanasema ama wanasisitiza kwamba Raila Amolo Odinga hawezi kukua naibu wa rais mwaka wa 2027 pale akuwe naibu wa William Samoei Ruto. Hebu tusikize mzee ambaye amekuwa mtu wa baba, amekuwa akifuata baba kwa miaka, amekuwa akisema miaka 27 pale. Hebu tusikie yeye anasema vipi, labda ana mengi ya kusema na labda pia kuna tofauti ya yale ambayo yanasemekana. Karibu sana Nganga.
Wajua
Naam.
mi kwa majina naitwa Salim Nganga, lakini ningependa kwanza watu waelewe serikali ya Kenya Kwanza imekosa ajenda, ndiposa wanasema kwamba wanataka kuchukua Raila running mate kwa sababu wanajaribu kujiuza vile ambayo wanaweza. Nataka kuambia ukweli wa mambo ni kwamba wahenga walisema kwamba kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kama kwa muda wa miaka miwili, the president of this country amechange ministers, CS more than 4 times. Anapandisha, anapandisha. Amechange deputy imekuwa mara mbili. Sasa hii anafikiria vile ambaye Raila anaweza kuwa deputy. Lakini anasahau kwamba Raila ni simba ambaye ameng'olewa meno. Haina kucha, haina meno. Kwa hivyo hiyo ni sanamu tu. Believe me or not. Sasa hii hata achukue Raila awe running mate ama Raila awe president na Ruto awe running mate, believe me or not, wataenda nyumbani. Naweza kuhakikisha ukweli, Raila wanaweza kuzungumza kama vile ambayo viongozi wa Rift Valley walikuwa wanapendekeza jana kwamba wanahitaji Raila awe running mate during the time of election 2027. But reality ni kwamba anaweza kutafuta kwa sababu anatafuta kibarua kwa hali, kwa ubana ufumba, kwa hali na mali, aone vile ambaye anaweza saidika apate kazi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama tabeli. Akishajulikana kwamba mahali anakaa kwamba ni tabeli, kujitoa pale na kuanga ni shida, kwa sababu jambo lote ambalo atakazungumza watu wanamuona kama uongo. Sasa hawa watu hawa sasa hii nataka uichukulie kwamba ni kama waizi wawili ambao wamewashiwa mulika mwizi, wanajaribu kukimbia kwa njia yote ile, kwa kadri ya uwezo wake aweze kujiokoa. Si maajabu usikie kama Raila amekubali washirikiane, kwa sababu tangu waanze wafanye handshake zao amekuwa akiongea hii leo, anasema siko kwa serikali, kesho anasema niko kwa serikali, kesho kutwa anasema ni watu wengine wameenda kuingia, kesho ingine anasema huu nimepeana my expert. Na reality ni kwamba walienda kufanya kama kawaida yake vile ambayo yeye hufanya. Mimi nimekuwa mfuasi wa Raila for more than 25 years. That's the reality. Na kila mtu anajua, hata Raila mwenyewe anajua, na tumeonana naye, nina ukweli kabisa, evidence ambayo naweza toa mpaka niko picha tukiwa na yeye, zile sauti tukiongea na yeye one on one kama vile ambavyo tunaongea na wewe.
Kwa hiyo unamuelewa zaidi
Kwa hivyo namuelewa, na mimi namuelewa Raila can do nothing, is good for nothing. That's the reality. Kwa hivyo mimi hata watu wa Rift Valley wameharibu time, wangestahili kuwa kama wameshazungumza, kwa sababu our main objective we as Kenyans ni to make sure kwamba hao wakora wote wameingia mahali moja, alafu tumalizane nao. Sio kama umewahi kusoma Biblia story ya Samson.
Nganga.
Aliomba Mungu tu hao wakora wote wa government wakae na yeye, na akavuta nyumba wakafunikiwa hapo. Hiyo story ikaishia wapi? Sasa Mungu atujalie hawa waizi wote waingie pamoja, alafu sasa tuwatoe wote pamoja. Na tulikuwa tumejaribu hivyo 2002 na tulikuwa tukatoa kabisa kabisa 2007 tuliwatoa kabisa, ikawa kama hata wengine ambao walikuwa wanasikia walikuwa wanajiita Total Man nje, hiyo takataka yote Tokeni huko, kwa sababu tulikuja kuona ni kazi ya bure tunafanya. Sasa hii tumekuwa tukifanya kazi ya kubeba maji na ngunia kwa sababu ya watu kama kina Raila, watu kama kina Ruto, hauwezi kuelewa anataka nini. Umenielewa?
Naam.
Wao ndio wale ambao huwa kila wakati nawataja ambao wametajwa katika Biblia. Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23:37, Jerusalemu, Jerusalemu, auaye manabii na kupiga na mawe wale wametumwa kwako. Ni mara ngapi nimejaribu kukusanya watoto wako kama vile kuku kusanya vifaranga vyako mabawa yake, na hamtaki, hamtaniona tena. Ndiposa tumesema hao wakora, tumejaribu kusanya Wakenya na kuwaelezea, tuwaonyesha vile ambayo wanaibiwa na bado wanang'ang'ana wanarudisha watu kama wale. Lakini Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye uweza, amejaribu kuwaleta wote pamoja, akawaweka hao wakora wote pamoja hivi. Kwa hivyo ile nia yetu kamili ni to make sure kwamba tumedo away with that bullshit.
Naam, Nganga, tukizungumzia tuliona kwamba Jumapili kuna Madaraka Day iliweza kufanyika kule Homa Bay na tukaona kwamba uwanja kule ulikuwa umefurika hadi pomoni pale.
Yes.
Ni kumaanisha kwamba wale wabunge ambao wanasisitiza kwamba Rais Ruto aweze kushikana na kinara wa chama cha upinzani ambaye ni Raila Amolo Odinga waweze kuungana, ni kumaanisha kwamba ule umati wa watu waliona pale uliwafurahisha, ndiposa wakaona kwamba labda wapo watashikana na Raila atawaletea numbers kwa meza.
Wacha nikwambie dadangu, na hiyo tie maanani kabisa. My profession ni criminology, hiyo ndio nimesomea. Kwa hivyo unapofanya jambo mimi hukufuatilia kwa kina, pole pole, bila matatizo, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo nimesomea. Ya pili, nimefanya kazi na civil society for so long time and I know how to mobilize people. Sasa hii ukiniambia unataka watu 1000 within a duration of 3 days, ninaweza kukuletea. That's the reality. That's why most of the people wale ambayo wananijua unasikia wakisema Nganga is a cloud puller, Nganga is a cloud mover. Na ukweli ni kwamba ninajua how to mobilize watu, na hiyo hiyo tu ndio ile kitu ambayo Raila huwa anafanya. Unapotaka kuimobilize watu wakuje, hauendi kuita mtu mmoja, unaita watu kama 10, unawaambia mimi nataka kila mtu aniletee watu 10. Hawa watu 10 nende kila mtu aniletee 10. Alafu sasa wewe kila mmoja yako na mkubwa yake. Sasa utadhania watu wamejilete. Hawa watu walikuwa wanaletwa pale Homa Bay na basi, na walikuwa na mabasi za shule zilikuwa na walete, na walikuwa wanalipwa 1000 kwa lingana na upelelezi wetu, kwa sababu wakati kitu ambaye ilianza kuna baadhi ya marafiki zetu ambayo walikuwa Jivaji, wametoka hapa Jivaji na sehemu zingine ambayo ni Nairobi hapa, na walikuwa wameenda mpaka hapo. Na kwa hivyo walikuwa tuelezea watu wale walikuwa wanakuja walikuwa wanalipa pesa ngapi, mpaka wengine wakalala kwa kiwanja hapo. Ule ambaye amepewa pesa wanahesabu baada ya kwenda kulipa nyumba, wacha nifanye nini, nilale kwa kiwanja pale, wakiwa wanakula miraa hapo, sawa. Na tuliona wakiwa wamelala hapo kwa kiwanja stadium. After that wakikuja, nia ilikuwa kwa sababu mtu ule ambaye anakuliwa, ni Ruto. Raila ili ugali yake toke vizuri, ni lazima amuonyeshe kwamba nimeleta watu tu, ili ufurahishe Raila, Gladys Wanga, ni lazima atumane watu wa mobilized, watu wajaza wapi? Kwa sababu anasema hiyo ni ODM zone na imejaa ODM. That's why ulikuwa unaona vitu mingi sa ODM. Kwa hivyo ile jambo ambayo ilikuwa, amini usiamini, ikiwa kama kuna mtu ambaye ametumia pesa mingi katika hiyo sikukuu ya Madaraka, ni Gladys Wanga, kwa sababu alikuwa anataka masifa, Raila anataka asifiwe, na ndio akakuja aongee vile ambaye anataka tu. Wale watu hao ambaye ni wa sehemu hiyo hiyo, the same place, the same tribe, ndio wale walikuwa Kisumu. Hao ambaye walikuwa Kisumu, Ruto alipouliza Wale wanasema term moja, one term, niwaambie namna gani? Walisemaje? Ruto must go. The same same people. Kwa hivyo unastahili uelewe. Nikitoka hapo kwa hiyo swali ambayo ameniuliza, uelewe katika mila na desturi ya lugha yetu ya Kikamba inasemanga kwamba ndovu huwezi kuhusika na pembe, hata kama wanaita ngemuada wamesimama hapo, ni afadhali wakuue uking'oa hiyo pembe,
Manake ina dhamani.
hiyo ina thamani. Kwa hivyo sasa, kwa sababu Ruto tunajua kabisa lazima aende, lazima aende, ni lazima atolewe pembe, hakuna kitu ingine. Kwa hivyo watu wakienda, tumeshakubaliana vizuri, akikuja kwenu alipe. Kama alikuwa kwa mlima alikuwa anawalipa shilingi 5,000 na 3,000, na sehemu zingine kama Meru alikuwa analipwa 1,000 moja. Kwani Wajaluo ndio wajinga? Nao wakaenda wavuna yao. Na sisi hata siku ile ambayo atateremka Ukambani, sitamgoja kwa hali na mali, kwa hamu sana akuje kila mama, baba, kijana na mtoto yote apate shilingi 2,000. Ikienda chini kabisa, unachezea shilingi 2,000 reserve, wewe unakuwa uko sawa. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, kazi yetu ni kung'oa hiyo, lakini siku ya kura ataona vumbi.
Kwa hiyo umesema kwamba umesema umesomea umeita naam.
Criminology.
Ile mobilization techniques uko nazo zote unaelewa. Na umesema pia Raila Amolo Odinga pia the same, amesomea the same thing, anaelewa kila kitu zaidi. Na pia vile umesema unaweza leta watu wengi pamoja, huenda pia wao akatumika pia kuleta watu pamoja na kusaidia William Samoei Ruto katika muhula wake wa pili.
Na kuuliza hivi, kwa ule muda ambaye Raila amekuwa akileta, ameshinda gani? Ni gani ambaye anaweza shinda? Na unasema ameshinda. Raila is a con man. That's the reality. Na mimi nikisema hivyo watu huona kama mimi mwenyewe nadanganya. Raila is a con man. Kazi yake ni kutengeneza aweze kwa sababu ile kitu ambaye Raila huwa anaogopa ni majukumu. Anataka akae kama mama katika mboma. Hii mboma ni yetu, lakini wewe utalipa school fees, hautanunua shamba, hautanunua ng'ombe, hautanunua sofa set, ununui gari, lakini gari nikinunua ni yako na uheshimiwe kama mwenyewe mboma. Lakini ukiulizwa na ni nini ambao ulinunua, kuna sasa. Haya Raila anatakanga hivyo, kama vile juzi uletewe macheska mingi utembee naye na za bahari za kibahari, lakini hizo vitu zote ambao unafanya hakuna kitu ambayo unafanya nini, unalipa.
Naam.
Na matatizo ikipatikana ilaumiwe Ruto, sio yeye. Unasikia?
Naam.
Ni hiyo kitu ambaye amefanya 1998 during the time of yeye na ile ambaye ilikuwa inaitwa New KANU. Hiyo ndio alifanya wakati wa Grand Coalition Government. Unasikia?
Naam.
Hiyo ndio alifanya during the time of Uhuru handshake. Na hiyo ndio alifanya kwa the bread based government.
Broad based government.
Inaitwa bread. Hiyo si broad. Watu wanadanganya ni broad. Ni bread, ni kitu ambayo wanakulia. Kwa hivyo hiyo ni bread based government. Si kwamba ni kwa sababu kama ingekuwa ni broad ingekuwa imekufikia. Mbona wewe mwenyewe umesomea mambo ya press? Na mbona hawajai kuitwa? Uje, wewe uko tu barabarani na hawajai una tarmac na hawajai kukuita.
Tuko ni ile
That means this is bread kwa sababu wanaitana. Unasikia kama national youth leader wa Kenya ni Oburu Odinga ambaye ako 96 years. Alafu unakuta naye kijana yake pia na ni advisor. Na tulikuwa naye bunge la mwananchi jao, tulikuwa naye the other day. Ukiangalia hivi mpaka unashindwa kama yeye ni an advice government. Na tulikuwa naye bunge la mwananchi last year but one. Na alikuwa hata kutu advise nini, hata kitu kokote ambaye tunaweza ongea naye hakuna. Sasa mimi naangalia hivi nashinda, wako kwa shida nyingine kubwa sana. Si kwa ubaya. Si kwa ubaya, waendelee. Kwa sababu naambia kwamba shughulika na yako. Mimi ninaona kwamba ni muda ambao umeisha. Unajua Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila jambo.
Naam.
Na akiamua kunyime anakunyima mpaka hekima ya vile ambao anaweza kujitoa kwa kisumkuti.
Naam.
Kwa hivyo on my side ni Mungu mwenyewe anakataa nani? Ruto, bali na watu. That's why kila step ni mistake.
Akifanya hii anafanya mistake. Kama mfano, watu walikuwa na shughuli na mambo ya finance bill, wakashika Rose Njeri akamweka bangani last week. Sasa watu wote wameamkia nini?
Finance bill.
Na by the end of the day wanaenda kumletea, naenda kuwaletea shida mpaka iamushe mambo mengine ambayo ilikuwa hakuna. Ya pili, walienda kuomba maombi pale mahali ambayo anaombea, first of all ni mistake, kwa sababu unaenda kuombea kwa lodging. Safari Park ni mahali ambayo mahali kwa mahali ambayo anaenda kufanya usherati.
Si Mungu yuko kila pahali.
Nasema hivi, huwezi kwenda hata kama Mungu yuko kila mahali, unaweza kwenda kuombea choo kwa choo ama kwa lodging, mahali ambayo kuna usherati.
Maombi inafika.
Hapana. Mungu hataki uchafu kama huna habari. Kwa hivyo baada ya kuomba hivyo akasema kwamba ameomba radhi asamehewe. Sawa. Sasa unasamehewa nini? Unajua lazima aseme asamehewe, kwa sababu kabla hujaomba msamaha lazima uwe umefanya toba. Toba niseme masi, wakati ile ambayo ulipoteza kamera Nganga ndiye alichukua.
Utaje makosa yako.
Kwa hivyo naomba msamaha. Hapo unaelewa, unaambia nimekusamea na usirudie hivyo tena. Mungu hataki hivi na dunia haitaki hivyo, si ndivyo? Lakini yeye anataka tumsamehe kitu ambaye hajatuambia. Angetuambia mimi nimeua, nimetumana watoto wakauawa na nikafanya hii vitu zikaharibika na hivyo, kwa hivyo tafadhali nisameeni. Sasa ndio angalau tusameane. Hiyo ni mistake na zingine mingi. Ameita Raila wakatoka hapo. Ukiangalia watu wa Djibouti wanasema kwamba walitumia pesa ya Djibouti only 3 million. 3 million. Na jamaa akaingia AUC. Kenya tumetumia 5.6 billion. Na jamaa amegonga chini. Hiyo hasara ni ya nani? Hiyo ni mistake after mistake. That's why nimekuambia ni Mungu ndio anakataa Ruto, sio sisi.
Namwacha na mpenzi mtazamaji, imekuwa shughuli bora zaidi, na tutazidi kuzunguka tujue wananchi ama tusikie maoni ya wananchi kadha wa kadha walioko katika serikali na walioko pia upande mwingine wa upinzani, tusikie sauti yao wanasema vipi. Imekuwa ni Siasa Kenya na mimi Mercy, na hapa ni Kenya Digital News. Tunane wakati mwingine.